Kupitia peji yake ya Instagram, Marioo, msanii ambaye anafanya vizuri katika Bongo Flava, ameweza basi kumtambulisha mpenzi wake mpya. Tunakuwa ni hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasbasa na ambaye nakuletea udambu dambu kama wote. Mwimbaji bwana Bongo Flava Marioo akiwa na mpenzi wake mpya ambaye amemtambulisha kwa jina la Miamo, ambako hata hivyo bwana, hatua hiyo hapo inakuja tu mara baada ya kuwepo tetesi sana nyingi nyingi sana za muda mrefu, ambako ilikuwa ikisadikika basi yuko na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada kutoka kundi zima basi la Mdee Music, nikimzungumzia basi Mimi Mars, ambako kulikuwa kuna pictures, kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanasambaa sana sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha basi kwamba Marioo yuko katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na mwanadada Mimi Mars. Hiyo hapo inatokana bwana na pindi ambapo Marioo alikuwa kuna siku basi aliweza kuvaa t-shirt, nikizungumzia basi ikiwa imeandikwa nyuma, ikionyesha basi jina la Mimi, lakini pia ishawahi kuonyeshaga videos ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii ambako walitumia basi Snapchat wakionekana basi wakiwa wote at the same location, kwa sababu wote walikuwa wamevaa viatu sare. Lakini pia Mimi Mars aliposti kiatu hicho hicho na Marioo pia aliposti kiatu hicho hicho, so inaonyesha kabisa wale wawili walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. So watu wengi sana wakawa wanaendelea kuwafuatilia na vitu kama hivyo hapo, lakini mwisho siku sasa Marioo bwana ameweza basi kushare na sisi ikionyesha basi picture akiwa na girlfriend wake, design kama vile mtoto Mpemba sijui Mwarabu hivi, kwa sababu yuko na nywele fulani hivi kama natural hivi, afu amekuwa ni mweupe fulani hivi. So unaweza kuona hapo akimuonyesha basi mpenzi wake mpya na kusema kwamba Miamo ndio jina ninalopenda kumuita mpenzi wangu. Wewe Wakoko unamuitaga jina gani? Eti ameandika Marioo baada basi ya kuposti picture yake hiyo hapo kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini apart from that pia Marioo alishawahi kusadikika kusema kwamba eti no, Mimi Mars alishawahi kusadikika na kusema kwamba eti Marioo ndo mwalimu wake wa muziki, sio anafundishaga muziki na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho siku bwana kumbe bwana hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Kumbe basi yuko na mwanamke mwingine kabisa ambaye yeye anapenda kumuita Miamo. So imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa mastaa basi kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuonyesha basi wako katika mahusiano ya kimapenzi, wanapendana na vitu kama hivyo hapo, mara wanataka wana share location, mara sijui nini design kama vile wanakuwa wanataka maybe kiki au ni kitu fulani, au huenda ni kweli kabisa Marioo alikuwa kabisa na mahusiano ya kimapenzi na Mimi Mars, baadaye wakaweza kuachana, na ndio maana basi akaweza kushare picture, a new picture ya huyo girlfriend wake mpya ambaye anamuita Miamo, au ni ukweli kabisa hawakuwa katika mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo hapo. Unajua bwana Tanzania bwana, ni ukikutwa tu umekaa na mdada basi ni girlfriend wako, ukikutwa tu umekaa na mkaka ni boyfriend wako. So hiyo hapo imekuwa it's a normal thing kwetu kuweza basi kudhania kwamba ukimkuta mtu yuko katika mazingira fulani hivi inakuwa ni kitu cha kawaida sana kumuita shemeji au kumuita wifi na vitu kama hivyo hapo. So Marioo bwana ameweza basi kutambulisha girlfriend wake mpya ambaye anamuita Miamo. Lakini pia tusisahau kwamba Marioo amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiendelea kutoa hit songs, amekuwa akiendelea kufanya mazuri sana sana kupitia game hii hapa ya Bongo Flava. Even though sio kama ni msanii ambaye ameanza kukua tangu enzi hizo hapo, ni kama msanii ambaye amekuja tu juzi kati tu hapa, lakini sasa hivi anafanya vitu vikubwa, anafanya mambo makubwa mpaka ameweza basi kuwapiku wale wengi ambao basi ameweza kuwakuta katika game hii hapa ya Bongo Flava. Kama ukiangalia ngoma yake hiyo hapo ya Bia Tamu, ni ngoma ya mfano wa mapiano, lakini imekuwa ni ngoma hit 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 na ngoma ambayo itaendelea kuishi maisha yote, kwa haitawahi kuja kuchuja, kwa sababu kila siku bia zipo, kwa sababu kila siku watu wanaendelea kwenda clubs, kwa sababu kila siku watu wanataka kubang na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia Marioo katika upande mwingine wa kutoa zile hit songs za kuhusiana na kulialia, bwana Marioo ni anatisha sana sana sana, kwa sababu ngoma zake nyingi zile za kulialia, za kuumizwa, za kuteseka zimekuwa ni pendwa zaidi, na ndio maana basi watu wengi sana wanakuambia kama ukitaka ukiwa umeumizwa basi alafu unataka kusikiliza ngoma ambazo zinahusiana na swala zima la kuumizwa, basi msikilize Marioo, kutokana na Marioo amekuwa akitoa hit songs nyingi sana ambazo mara zote amekuwa akiumizwa. Lakini pia ukitaka kusikiliza basi ngoma ambazo zitakufariji, zitakujifanya basi ujione basi uko katika mahusiano ya kimapenzi, unapendwa zaidi na vitu kama hivyo hapo, basi msikilize pia Marioo. Tukumbuke kwamba pia Mimi Mars pia ameshawahi kumshirikisha Marioo kwenye ngoma yake ya Una ambayo pia alikuwepo na Young Lunya pia, ambako aliweza kuflow vizuri humo ndani, waliweza kutisha sana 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 katika Bongo Flava hiyo hapo ambako alikuwa ametoa huo muziki Mimi Mars. So Marioo bwana amekuwa ni mtu ambaye ameendelea kufuatiliwa sana, lakini pia ameendelea kufanya makubwa zaidi kupitia muziki huu hapa Bongo Flava. Ameendelea kupeperusha vizuri bendera la Tanzania kutokana na zile ngoma ambazo pia ameweza kuzifanya, kutokana tu kwamba ukitaka ile top 10 au top 5 ya wale wasanii ambao wanafanya vizuri kupitia muziki wa Bongo Flava lazima Marioo awepo. Utamtaja Diamond Platnumz, sijui utamtaja Alikiba, sijui utamtaja sijui Harmonize, lakini pia Marioo lazima na yeye awepo kutokana tu na ametoa Bongo Flava katika sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na kuna siku pia Marioo pia ashagi kulalamika kutokana tu na kwamba wasanii wakubwa ambao wamewakuta katika game kama vile akina Diamond, akina Alikiba, sijui akina Harmonize pia kwamba wamewakuta katika game lakini hawawezi kushirikiana na wasanii hawa hapa wadogo, kwamba labda kuwapa support na vitu kama hivyo. Lakini akazungumzia swala zima la kwamba msanii anatoka huko Nigeria anakuja hapa Tanzania bana ngoma yake moja tu, lakini anapata a big support kuliko wale wazao ambao wameendelea kufanya vizuri, lakini pia wameendelea kutoa ngoma hit nyingi zaidi ya yule mtu wa kule. So alitaka pia wasanii hao wakubwa basi waweze kubadilika na wao waweze kufanya kuanza kutoa basi support kwa wasanii wadogo, waweze basi kushirikiana ili waendelee kufanya muziki wa Bongo Flava uendelee kukua. Na ndio maana basi alizungumzia swala zima basi kabisa la nchi ya Nigeria, wasanii wa Nigeria, kwa sababu gani wanaendelea kukua, kwa sababu gani muziki wao unaendelea kupaa zaidi na zaidi na kufika duniani, ni kutokana tu na wao wamekuwa wakisapotiana, wao wamekuwa wakishirikiana, wao wameendelea basi kuonyeshana love, wameendelea kuonyeshana respect, na ndio maana basi muziki wao umeendelea kukua zaidi na zaidi, na ndio maana hata wao pia waliweza kubadilika kutoka kwenye Bongo Flava na kwenda basi kufanya muziki ule pale wa aina ya Nigeria. Lakini sasa hivi pia wameweza kutoka katika mfumo ule pale wa Nigeria na kuendelea basi kufanya mfumo ambao umeendelea kuhit zaidi duniani, nikizungumzia basi style ya mapiano ambako imekuwa ni style tamu, watu wengi sana wameendelea kuipenda. Na hata hivyo wasanii kutoka Tanzania pia wamebadilika na kuanza kutoa ngoma ambazo ziko katika mfumo huu hapo wa mapiano. Lakini pia mashabiki basi, watu ambao wanaendelea kuwasupport wameendelea basi kuzipenda ngoma ambazo wameendelea kuzitoa na vitu kama hivyo. So Marioo bwana ameweza kushare kupitia Instagram yake akiwa uwanja wa ndege, basi I don't know kwamba alikuwa anakwenda Arusha au alikuwa anakwenda wapi, basi na huyo girlfriend wake ambaye yeye anamuita Miamo. So zile tetesi au zile scandals ambazo zilikuwa zinaendelea kutembea katika vichwa vyetu, vichwa vya mashabiki, tuweze basi kuzitoa kwa sababu Mimi Mars hana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi na msanii huyu hapa wa Bongo Flava, nikimzungumzia basi Marioo. So hapa ni The Third TV, tunakuomba basi don't forget to like, comment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nimekuwa nikikuletea mchongo mzima. Usisahau basi kutembelea page yetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.